Nashukuru sana viongozi wote ambao wameongea hapa wakitilia mkazo umoja wa mkoa huu. Na sisi kama viongozi wa Kakamega na viongozi wa mkoa huu, jambo la maana kwanza, we need to have economic empowerment. Umoja wetu ukuwe umoja wa kuleta maendeleo, umoja wa kuhakikisha wana Western wako na kazi, umoja wa kuhakikisha ya kwamba we have economic resources, ili tukitafuta uongozi wa urais we have the economic power. Kutafuta urais lazima tuwe na watu na pia tuwe na pesa. Mi nataka kuambia viongozi wetu hapa ya kwamba sisi kama Wanakakamega wote tuko nyuma ya Rais William Samoei Ruto, na tunashukuru sana mchango mkubwa sana ambao Rais William Samoei Ruto amesaidia familia hii. Tunamshukuru sana pia, jana alinipatia mchango wake nikasaidia familia ya Mheshimiwa Hamasi aliyekuwa mbunge wa Shinyalu. Mkiangalia maendeleo ambayo tunafanya hapa Kakamega, ikiwemo Industrial Park ambayo iko hapa Likuyani, tunashirikiana na serikali kuu ili kuhakikisha project hiyo imekamilika, nitatuwezesha kuajiri vijana wetu hapa kazi. Hiyo ni kazi ama sio kazi? Tunashirikiana na serikali kuu kukamilisha kiwanja cha Bukhungu ambacho mwezi wa Septemba latest itakuwa imekamilika, na mwaka ujao Bukhungu International Stadium itakuwa mojawapo ya viwanja ambazo zitakuwa zinaandaa michuano ya AFCON hapa katika gatuzi letu. Ukienda pale level 6 kazi inaendelea.